La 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 Yanga Afrika. Bila shaka wimbo huu unaufahamu sana wewe kwa sababu ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinaimbwa sana pale kwa Mkapa. So furaha hii ambayo ipo kwenye timu yetu ya wanaume tunairejesha kwenye timu ya wanawake. Bila shaka ushakutana na baadhi ya picha za wachezaji wetu ambao tumewasajili katika timu yetu hii ya wanawake kwa maana Yanga Princess. Sasa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Sport Pesa ambao wananipa nguvu mimi ya kupata jeuri ya kuzungumza na wananchi wenzangu, ndio ambapo mimi nimefika hapa, lakini ninayo habari nzuri kabisa kutoka GSM Sports, wauzaji bora wa vifaa vya michezo, viatu vikali, raba nzuri, sandals, ukihitaji tracksuit, t-shirt kali, jezi nzuri, ufuate GSM Sports Instagram, andika hivyo, watakuhudumia vizuri. Ninazo habari njema kutoka kwa uongozi wa Yanga Princess. Anazungumza hapa mratibu Kibwana Matokeo ambaye anaratibu vitu kadha wa kadha katika klabu ya Yanga Princess. Atazungumza pia Edna Lema Mourinho, mwalimu wa Yanga Princess, mwalimu ambaye ana vituko vyake, lakini pia atazungumza Kapteni Amina Bilali, wanajiandaaje wenyewe kuelekea kuwapa furaha wananchi msimu huu. Hawa hapa Kibwana Juma Matokeo, mratibu wa Yanga Princess. Rabbaik, umesikia kwanza hivyo?
Naam.
Waislamu watoto wa kiume tunafundishwa hivyo, tukiitwa tunaitikia rabbaik au naam, ndio?
Naam, naam.
Sawa. Mnajiandaje kwenda kwenye michuano inayofuata, mashindano yanayofuata kwa maana ya ligi na mengineo ambayo yatakuwepo? Yanga Princess imekuwa shtuko kwa watu wengi. Wengi wameshtuka na kitu ambacho mmekifanya, usajili na vitu vingine.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jitihada zote ambazo viongozi wa klabu ya Yanga ambavyo wamevifanya kuhakikisha katika msimu huu wanakuwa na timu bora na timu yenye ushindani, kuhakikisha kwamba inaweza kuchukua ubingwa kama Mwenyezi Mungu akijalia, lakini si kuishia kuchukua ubingwa tu, ni pamoja na kuweka heshima ya klabu ya Yanga. Sasa kupitia makocha wetu, benchi la ufundi na wachezaji wote kwa pamoja wanafanya kazi kwa bidii sana kuhakikisha wanapata matayarisho bora ya kwenda kupambana kwenye ligi. Almost sasa hivi miezi miwili kama sio miezi miwili na nusu timu ipo kambini ikijiandaa kwa ajili ya msimu ujao wa ligi. Hiyo tu kukaa miezi miwili, klabu inagharamia, viongozi wanajitahidi kuhakikisha wachezaji wanapata kila kitu, kocha anapata kila kitu, si kitu kidogo. Ni kweli inaonyesha kwamba watu wako serious, wanataka kufanya kitu na wanategemea kupata matokeo chanya.
Sawa. Unaiona wapi Yanga Princess msimu huu?
Ukiniuliza mimi kama mimi, Yanga Princess, ninapoiona mimi ni juu zaidi, ni juu zaidi kiasi ambacho hata wakati mwingine mimi mwenyewe nikikaa nikitafakari najaribu kuangalia mashindano haya ya klabu hizi ambazo ni mabingwa wa kutoka nchi mbalimbali, ambayo yanaendelea sasa hivi, najaribu kuangalia zile timu, uwezo wao, mchezaji mmoja mmoja. That's where the position ambayo Yanga Princess naona kabisa if tukifanikiwa kwenda kuwa mabingwa, hii timu ina uwezo wa kwenda kushiriki na ikaleta sifa nzuri kwa klabu na nchi kwa pamoja.
Hili jina la Mourinho nimewaambia hapa wananchi kwamba unalo wewe pia. Kuna vitu ambavyo Mourinho anavyo, vile visirani, gubu, vile vitendo vyake vya kupenda sifa, bila shaka linakufiti. Viatu vya Mourinho vinakufaa eh?
Nahisi kama vimepitiliza hivi kwa sababu Mourinho ni mtu ambaye ni mjivuni. Kwa hiyo na mimi ni mtu ambaye napenda sifa, kwa hiyo naona kama jina limefika sehemu yake.
Lilikujaje kwanza kwako kabla hatujaendelea na mambo mengine?
Kwanza mimi binafsi ni shabiki yake. Nampenda Mourinho kwa sababu ana vitu vingi ambavyo nikimtizama nilikuwa na wish siku moja ningekuwa kama yeye, kwa sababu inawezekana kwenye uwezo wa kufundisha nisimfikie, lakini kuna baadhi ya vitu nikawa nimevichukua kutoka kwake. Kwa sababu kwanza amefundisha Chelsea na mimi ni mshabiki wa Chelsea, kwa hiyo nilikuwa namfuatilia matukio yake anavyokuwa mazoezini kwenye dressing room, kwa hiyo ni vitu ambavyo vimenivutia Na bahati nzuri jina lilianza kama utani utani, alafu kama limekuwa hivi. Kwa hiyo watu wengi wananifahamu hivyo, hasa watoto wangu ambao ni wachezaji. Kwa hiyo sasa, kwa sababu na mimi napenda sifa, nikiitwa Mourinho tena najiona
Kichwa hiko.
ndio Mourinho kweli, yani hivyo.
Sawa, tusahau haya, tunasahau pia yaliyopita, tunakwenda kwenye msimu mwingine wa mashindano. Niambie Edna, hali yenu ikoje na wachezaji hawa wapya ambao nao mnaendeleaje hivi sasa kipindi mnajiandaa kuelekea kukabiliana na michuano inayofuata?
Sisi tunaendelea na mazoezi na tunashukuru Mungu kwa sababu tunapata support kupitia kwa viongozi, sisi wenyewe benchi la ufundi, kwenda kwa wachezaji, kwa sababu tunaitengeneza timu mpya. Timu mpya manake ni kwamba pengine kwa misimu mingine iliyopita hatujawahi kuwa na kikosi bora kama hiki. Ubora ambao sisi tumeuona kwenye kikosi hiki ni ubora ambao pengine mtu anaweza kaona sio ubora sana, lakini kutokana na tulikotoka manake tunatengeneza wachezaji ambao ni wazuri. Kwa hiyo nia yetu ni kuona tunafanya vizuri msimu ujao, kwa sababu kuwa na wachezaji bora sio guarantee kwa maana kwamba unaenda kushinda ubingwa kupata mafanikio. Tunatakiwa tufanye kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, ndipo timu bora inapotengenezwa. Kwa hiyo tunaamini kwa muda ambao tunafanya mazoezi tutatengeneza kitu kizuri na kwenda kutengeneza timu ya ushindani kwa ajili ya msimu ujao.
Usajili wenu umeshtua watu wengi sana. Hata mimi nilikuwa nikipita kwenye peji za Yanga Princess naona picha mpya, sijui picha za nyenyechi, watu wengi sana ambao wanatokea maeneo tofauti tofauti ya Afrika. Bila shaka tutakuwa na utofauti pia kwenye ligi msimu huu. Utofauti huu tunaotegemea sisi na wewe unaotegemea kuufanya kama si ambavyo unategemea.
Utofauti utakuwepo kwa sababu baada ya kufanya usajili manake tunafanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, na mimi ni mtu ambaye napenda mpira mzuri, kuona watu wanaburudika, tunapata matokeo, tunapata mafanikio. Mimi nafikiri siwezi kuendelea kuwa kocha mzuri labda kama ambavyo najichukulia au kujiita Mourinho mtu ambaye anapenda sifa alafu sina mafanikio. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi binafsi kama coach kinaniumiza kwa sababu nimeshafanya vizuri kwenye ngazi za timu za taifa, kwa hiyo natakiwa kuprove sasa kwenye vilabu uwezo wangu, kwa sababu timu ikifanya vizuri tunaanza kuwapongeza wachezaji, makocha, pengine benchi la ufundi, viongozi. Kwa hiyo natamani kuwa sehemu ya mafanikio kwenye klabu hii ya Yanga kwa sababu ni klabu kubwa, na ukiangalia kwenye senior team ni klabu ambayo ina historia kubwa. Sasa wakati mwingine tunajiuliza kwa nini sio na sisi tunafanya vizuri. Kwa hiyo hata wachezaji wenyewe wanatamani kuona timu inafanya vizuri. Tupambane kwa ajili ya kuipa klabu hii mafanikio, kwa sababu hii ni bahati kufanya kazi kwenye klabu kubwa kama hii. Inawezekana hii isitokee tena, pengine kwa mchezaji au kwa mimi kocha. Kwa hiyo huu ndio wakati wetu wa kufanya kazi kuhakikisha kwamba tulipata nafasi na tukafanya vizuri.
Sawa, pengine wananchi wanatamani kusikia mengi kutoka kwako. Msimu uliopita tunasema tumeusahau, na Mourinho bila shaka ni kocha wa vikombe. Msimu huu mambo yatakuwaje? Unafikiri, unadhani kipi kipo kwenye akili yako?
Msimu huu tunatamani kufanya vizuri kwa maana kuchukua ubingwa, lakini hii sio kazi ya mtu mmoja. Sio kazi ya technical bench peke yake, sio ya wachezaji peke yake, wala sio ya viongozi. Tunataka tufanye kazi as a team, kila mtu a play part yake kuhakikisha kwamba tunaenda kupata mafanikio. Kwa hiyo kama kuna sehemu kutakuwa tumekosa kitu fulani, manake hatuwezi kufikia malengo.
Mnakwenda kuanza mashindano, msimu mpya wa mashindano. Niambie Yanga Princess, wewe ni nahodha wao, umejiandaje na wachezaji wenzako mnavyozungumza, mnajiandaje kuendea ligi ya hivi sasa?
Mimi kama nahodha kwa upande wangu niseme nimejiandaa vizuri, niko vizuri, lakini kwa upande wa wachezaji pia wako vizuri na kila mmoja ana morali kuhakikisha kwamba msimu huu tunafanya vizuri.
Okay. Umejifunza kitu chochote msimu uliopita ambacho hutokirudia msimu huu?
Nimejifunza vingi msimu uliopita, sio kitu kimoja. Ya kwamba ligi kama ligi kwa upande mwingine mtu anaweza kaona kwamba ni nyepesi, lakini ligi kama ligi ni ngumu, inahitaji wachezaji ambao walikuwa wazoefu katika ligi ili kuhakikisha kwamba mnakuwa washindi. Kutengeneza kitu kwenye timu lazima kuwe kuna wachezaji ambao wana uzoefu.
Lipo ingizo jipya, wachezaji wapya wameingia katika timu yenu. Nahodha, ulikuwa na wakati gani kuwapokea, kuishi nao mpaka hivi sasa mlipofika?
So, nilikuwa na wakati mzuri. The first time wakati nimewaona. Sometimes unaweza ukaona mchezaji huyu amekuja, mbona ni sister du hivi, eh? Kwa hiyo unaweza ukasema huyu anaweza kweli, Lakini tulipokutana uwanjani nilijisikia furaha kwa sababu ni wachezaji wazuri. Mmoja mmoja ukiangalia ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao unaweza kusema kwamba tukiwa kwenye timu tukitengeneza kitu kimoja, the best team.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah.
The best team hapa hapa tukomalie. Nikikwambia sasa hivi mna timu ya aina gani? Kweli the best, na timu nyingi zipo nzuri hivi sasa kwenye ligi. Tunaona hata wapinzani na timu nyingine ambazo tunakwenda kucheza nao ziko vizuri. Mna timu ya aina gani nyinyi?
Sisi yeah, kuna wapinzani na kuna timu nyingine wao wana best team, lakini kwetu sisi ni best team zaidi kwa sababu ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, sisi kila sehemu tumeenea. Kila sehemu tumeenea. Ukiangalia timu pinzani, ikizungumzia Simba kwa sasa wana best team, lakini bado hawajawa na wachezaji bora kama wachezaji waliokuwa kwenye timu yetu.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Niseme sisi tuna timu ya ushindi.
Mna timu ya ushindi.
Yeah.
Mnawaambia nini mashabiki wa Yanga Princess, mashabiki ambao wanaipambania hii logo ya Yanga?
Kwa mashabiki niseme tu wazidi kutusapoti. Siku zote sisi tumekuwa tukiwategemea wao. Na kingine nishukuru, huwa hata kama tukiwa hatuko katika wakati mzuri, huwa wanazidi kutusapoti. Kwa hivyo na waomba kwa msimu huu pia wazidi kutusapoti, wategemee mazuri kutoka kwetu.
Nahodha lazima atakuwaga na wachezaji fulani hivi ambao wapo karibu yake. Sitaki kutumia lugha ya machawa, lakini kuna wachezaji fulani hivi wanakuwa karibu. Kapteni, kapteni hivi hivi. Nitajua wachezaji watatu ambao hawakauki kwa nahodha. Hawakauki kwa.
No, mimi wachezaji yani niseme asilimia kubwa ya wachezaji ni wengi wanakuwa hapo karibu, hata wageni. So the way labda nilivyo nakuwa natengeneza kitu, hata wageni wananipenda. Kwa hiyo mgeni, wachezaji new wakiwa wana shida, wakiwa na kitu chochote, lazima kwanza wanakuja kwa captain. So mimi sina eti mchezaji huyu atakuwa karibu zaidi, hapana, wote ni sawa.
Unajisikiaje kuwa kapteni wa Yanga Princess?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu first mimi ni shabiki wa Yanga.
Okay. Kinda kinda.
Lia,
Kicheza Yanga, kicheza Yanga wewe taabani mwanako.
Yeah, mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki. So kabla sijaja hapa sehemu ni timu nilotoka, kwa sababu kabla sijaja hapa nilikuwa Simba, na hapo pia nilikuwa captain. Assistant captain. Nimekuja hapa nilikuwa assistant mwanzo, lakini sasa hivi ni captain mkuu, yeah.
Ulitoka kule unakaa umepotea, umekuja nyumbani.
Yeah.
Sawa, mimi nikutakie kila laheri kwenye mashindano haya yanayokuja.
Asante.
Bwana, umewasikia viongozi, umemsikia mratibu Kibwana Matokeo, umemsikiliza pia Edna Lema Mourinho na nahodha Amina Bilali. Wote wana afya, wana hali nzuri kabisa kwa sababu wanatumia maji mazuri, wanakunywa maji ya afya, wanakunywa vinywaji vya afya kwa sababu wanataka kupata afya nzuri kabisa. Ili na wewe uwe na afya ya kuwashangilia wao, tumia maji ya afya kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kitakufanya uwe imara wakati wote. Endelea kufuatilia Yanga TV, Yanga Media, tembelea kurasa zetu za Instagram Yanga Sports Club, Twitter andika hivyo, lakini Yanga App ndio sehemu pekee ambapo tunakupa habari njema, habari kede kede. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka Konta, mwenzangu ni Fani TZ, Big Popa, Big Magari. Endelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine, kwa heri.